Poteze uhai wao.
Karibu kwenye taarifa za KTN leo. Mimi ni Ali Manzu, mtangazaji kupitia lugha ya ishara ni Damian Evans. Watu wawili wameripotiwa kufariki katika mazingira tatanishi katika kanisa moja eneo la Rongo, kaunti ya Migori, katika kile ambacho polisi wanaamini kuwa ni dhehebu lenye itikadi kali na imani potovu, huku watu wengine 57 wakiokolewa. Kulingana na ripoti ya polisi, maiti ambayo ilikuwa imefungwa kamba nyeupe na kufunikwa kwa shuka rangi ya jivu ilipatikana ikiwa imelala ama imelazwa kwenye sakafu ya chumba cha maombi ndani ya kanisa la St. Joseph Missions of Africa Church. Hii ni baada ya maiti nyingine kupatikana mapema siku hiyo, huku polisi wakiendelea na uchunguzi. Catherine Emuraget anaarifu zaidi.
Kizaazaa kilizuka katika kijiji cha Kochola, lokesheni ya Kanyadiedo, eneo la Kamagambo Mashariki katika kaunti ya Migori, baada ya polisi kuvamia kanisa la St Joseph Missions of Africa kufuatia taarifa kutoka kwa naibu chifu wa eneo hilo kwamba waumini wawili walikuwa wamefariki katika mazingira tatanishi.
Kuja pande hii mama, kuja pande hii.
Watu 57 wakiokolewa kutoka kanisani na kupelekwa katika hospitali ya kaunti ndogo ya Rongo kwa matibabu, japo badala yake walianza kupiga kelele na kuimba wakipinga na hivyo kutatiza shughuli za hospitali.
Hakuna, mimi hakuna mahali naenda.
Hata hivyo, polisi wamehusisha kisa hicho na itikadi kali za imani na kusema mafundisho ya kanisa hili yalikuwa ya kupotosha. Kanisa hilo likifungwa mara moja huku uchunguzi ukianza.
Baada ya kupata habari kwamba kwa hii kanisa kuna watu ambao ni wagonjwa na wengine wako na majeruhi, tumekuja and we have managed to rescue 57 persons in this church.
And when we actually pleaded with them so that we can take the brother to the morgue, they refused, saying that according to the church norms, it cannot be possible.
Hata hivyo, waumini wa kanisa hili sasa wanawaonyeshea vidole vya lawama wananchi waliowavamia kisha kusababisha majeraha kwa wengine wao. Kuhusu mipango yao ya kumzika marehemu kanisani, wamedai walikuwa wanaheshimu tu wasia wa marehemu.
Tuko hapa kufuata sheria, tuko hapa kulinda imani yetu, na kama imani yetu inavunjikwa, sasa tutaona ni nini inatakikana. Sahii mmepoteza mmoja wetu, na huyo mwingine hatujui pia inaenda kupotea.
Mwezi uliopita, kisa cha afisa wa polisi aliyekuwa muumini hapa akizingatia itikadi kali za kikanisa za kutoenda hospitalini kwa matibabu baada ya kuugua kwa muda mfupi na kuaga. Alizikwa siku iliyofuata katika uwanja wa kanisa katika kijiji cha Opapo, Kamagambo. Kisa cha kanisa la St Joseph Missions of Africa kinajiri miaka miwili tu baada ya kisa sawia kuripotiwa huko Shakahola, kaunti ya Kilifi, ambapo zaidi ya waumini 400 walifariki katika hali tatanishi. Idadi ya walioripotiwa kutoweka ikifika 613 na kufikia Mei mwaka jana 91 walikuwa wameokolewa. Catherine Imuraget, KTN.